Wenyewe wakianza kutengeneza shambulizi vijana wa Al Hilal Wau. Piga mpira mrefu ndani huku, lakini kontra yake haikuwa nzuri ile. Kijana Zuberi Mohamed, nafasi sasa ile, waona kipa wanapata goli, wanaandika goli Al Hilal Wau kama maskhara hivi, katika harakati za kutaka kuondoa mpira ule wakajikuta wenzao wanaupata na kuweka mpira ule kimiani, akiutumbukiza kijana jazi nambari 10 Mustafa Abakar. Wanazidi kusogea mdogo mdogo, rusha ndani kule, geuka nayo, babatiza bado najaribiwa kwa far post kule, oh! Goli maridadi kabisa ile inaenda far post. Alituliza moja tu akaitafuta engo ya mbali, na sasa Kipanga wanarejea mchezoni. Kipanga wanarejea mchezoni. Ilipigwa ile akaituliza, akaiweka mbali kule. Moja ya goli maridadi tunalishuhudia hapa uwanja wa Amani.
Dakika 74 ya mchezo, Mundhir Abdallah Diara anaisawazishia.
Wao ndo wanakwenda kuanza kupiga penalti Al Hilal Wau, na alikuwa kwanza pia kupata goli leo George Emilio. Wanatangulia kupata Al Hilal Wau, piga moja kwa moja akimpoteza kabisa goalkeeper, akienda kushoto kwake, mpira ukiingia kulia kwake. Sasa ni zamu ya Kipanga kupiga penati, akienda kupiga Hamadi Hassan, bila shaka ndiyo jezi nambari 11 karuhusiwa. Hamadi Hassan ameupaiza juu. Hamadi Hassan akipaiza mpira ule juu akitungua mnazi, na wenzake wakibaki wameshangaa nini kimetokea. Mambo yameshaanza kuwa magumu kwa upande wa mwenyeji Kipanga. Zuberi Mohamed ni yeye. Zuberi Mohamed ameruhusiwa kupiga. Zuberi, Zuberi cheza, golikipa anaucheza mpira ule. Timing nzuri kabisa akifanya Mahmoud Hamisi, anacheza mkwaju ule wa penalty wa Zuberi Mohamed. Kipanga akienda kupiga penalty ya pili na wao Hamisi Ali. Hamisi Ali anapata. Almanusura kweli kapata, lakini kwa namna penalty ilivyokuwa inakwenda unaweza ukajikuta unashika roho. Ilikuwa kama na yenyewe anataka kupaa kama ya mwanzo. Haya, kila timu imepiga penalti mbili, kila moja imepata moja na kila moja imekosa moja. Anei yule ambaye ameingia kipindi cha pili. Anei, Anei, penalti maridadi kabisa anaipiga ile. Kutokana na kasi alivyopiga mpira ule, ilikuwa ngumu sana goalkeeper kucheza ule. Muta shuti kweli kweli, alijitahidi kufuata mpira ule Mahmoud Hamisi, lakini shuti lilikuwa na kasi kubwa sana na Anei akaweka kwenye nyavu, akitoka mpaka nje ya 18. Kaboma kampa ile, kampa golikipa. Ulikosa kasi ule mpira, kipa akauwai kwenye njia.
Penati 3-3, Kipanga akipata moja, Al Hilal Wau akipata mbili. Wanakwenda kupiga penati ya 4-4 sasa. Jazi nambari 13 Sameldini Ali. Sameldini Ali anaipata penati maridadi kabisa. Wakipata Kipanga wataendelea kupiga kwanza penati, wakikosa shughuli imeishia hapo. Wakikosa captain ndo anakwenda. Mansuri Ali amepata. Hey. Kipa anaonekana ana timing nzuri. Aliyeshika tiketi ya Al Hilal Wau tumuone sasa ni nani, maana akipiga tu shughuli imemalizika kama atapata. Jazi nambari 11 ni David Vincent. Akipata Al Hilal Wau anasonga mbele. Hapo ni kipa dhidi ya mpigaji. David cheza goalkeeper. Anaucheza goalkeeper Mahamud Hamis. Mahamud Hamis ameucheza mpira ule. Wakati huu akipiga hesabu zake vizuri, Mahamud Hamis anacheza mpira ule wa David Vincent. Penati ya tano anakwenda kupiga Kipanga, wakipata watakuwa wamesawazisha, kwa hiyo penati zitaendelea moja moja. Hapana, Kaboma alishapiga. Beki wakati ule ameipata, amesawazisha. Yule ni Ibrahim Francis. Ibrahim Francis. Penati tano tano zimemalizika, kila mmoja akakosa mbili, kila mmoja akapata tatu. Sasa ni penati moja moja. Anakwenda kupiga beki wakati jazi nambari 12 Mutwakil Abdul Karim atauliza swali au ataacha dash. Abdul Karim cheza, goalkeeper anapangua mpira ule. Mahamud Hamis anapangua. Subiri, nani anakwenda kupiga penati ya mwisho? Nani anakwenda kupiga penati ya mwisho kwa upande wa Kipanga, ambaye yeye ndo atakuwa ameshika matumaini ya timu ya Zanzibar Kipanga Football Club. Inasubiriwa penati, anakwenda kupiga jezi nambari 7 kama anamuona vyema, ndiyo yeye ndo mwenye tiketi ya Kipanga mkononi mwake. Vuai aliyesawazisha atawapeleka tena. Vuai! Kipanga wanakwenda kwenye hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kushinda mikwaju 4-3, magoli 6-5, kwa maana penati 4-3 na 2-2 za mwanzo. Shughuli ikimalizika namna hiyo kwa Kipanga kusogea kwenye hatua inayofuata, na inakuwa ni timu ya pili kwenda kwenye mzunguko unaofuata baada ya Azam FC ambao wenyewe walikwenda moja kwa moja bila kupitia preliminary round. Wanaanzia first round na wanaungana sasa na Kipanga Football Club. Timu mbili za Tanzania, mambo yao yakiwaendea vizuri namna hiyo. Mambo yakimalizika namna hiyo, dakika 90 zikimalizika, Kipanga goli 1, Al Hilal Wau goli 1, aggregate ikiwa 2-2, lakini kwenye penalty Kipanga magoli 4, Al Hilal
Kwa matokeo hayo, Kipanga wanafanikiwa kusonga mbele katika hatua inayofuata michuano ya kombe la shirikisho na watakutana na Club Africans kutoka nchini Tunisia katika mchezo wa kwanza ambao
penalty 3.